Kaka, hujatoa ngoma miezi 10, nakupa hii bara hii tufumue, tuzalilishe.
Ana magoma mengi sana, yani ana magoma mengi sana. Kiukweli mimi ni shahidi, ana magoma mengi sana.
Sure.
Sana. Yani sana. Au unaongopa kaka?
Itakuwa ni sana hiyo.
Eh?
Hauongopi kakangu, sema ukweli.
Kaka, ivesi yako hiyo wakati unaandika ulikuwa na mood gani?
Bwana, mimi sijui niseme vipi, lakini ndugu yangu mwenyewe alishanitia uchawi.
Alikuwa na modi ya kusema watu.
Maana nilivyosikia verse yake nikasema ndugu yangu
Ah, kwa hiyo ulifanya kwako baada ya kusikia Vanillah.
baada ya kusikia kwake sasa nikasema ndugu yangu mbona kaingia kama jini huko. Kumbe kuna ujini huko, kumbe kuna uchawi. Nikasema basi ngoja mimi niwe Kalumanzila kabisa nimalize.
Wanaongeza maneno. Eti wanaongeza kamudomo, si tunaongeza mikwanja, ila Tommy
Washamba tu. Hivi pale pale unasema DJ wafanyeje?
Mikwanja yenyewe sasa.
Pale unasema DJ walete afu nini?
Mangunda.
Ndio kina nani Mangunda?
Mangunda ni watu fulani hivi kutoka mabushi fulani hivi.
wasiojielewa, yani watu wasiojielewa wenye mamiayusho na nini na nini kwa
Kaka kabu munda fulani hivi.
Yani kama mshamba fulani, kama wakuja fulani
Mangunda.
Au si?
Mangunda, wakuja.
Mangunda. Sana sana Mangunda wanapatikana mkoa gani?
Hapo wengi, hata dawa hapo wengi.
Sasa sikiliza, ngoja nikutofautishie.
Swali fulani hivi.
Mimi najua anachomaanisha. Yaani kwamba wewe unachomaanisha sicho. Kuna mshamba kutoka Mwanza alafu kuna Mangunda. Mwanza hatoki Mangunda.
Mbona kama umejishtukia kaka?
Mimi nakuchana tu kabla ya nini. Kanda ya Ziwa hatoki Mangunda.
Asisahau pia wanatoka wajanja Mwanza pia.
Unajua, ngoja nikwambie kitu. Unajua tafsiri ya mshamba kutoka Mwanza haina maana kwamba mimi ni mshamba kutoka Mwanza. Ila ni kwa sababu ndo kitovu, yani ndo title, yani iko hivyo kwamba inaaminika kwamba watu ni washamba wanatoka kanda ya Ziwa. Alafu nowadays sasa ni kwamba kitu ambacho unajua kwa nini mimi najiita mshamba kutoka Mwanza? Kwa sababu yani haina maana kwamba nikitoka Mwanza ndo uje unisemee kwamba yani we mshamba tu. Sasa mimi hiyo naichukua naijivaa, najiita mimi kwanza mshamba kutoka Mwanza afu niambie kitu.
Kiufupi unajikubali.
Kitaifa inaeleweka.
Sasa.
Lakini mbona sisi tulikuwa tuongelee hiyo? Mbona kama umejishtukia?
Mimi ngoja nikwambie sasa, ngoja nikwambie, unajua unapokuwa unapiga spana unakuwa unaelewa vitu vingi sana. Mimi nimekuelewa Yaani nimekuelewa vizuri sana.
Tena ukiwa unapiga spara kwa spara kabisa.
Mangunda wanajishtukia kweli.
Mangunda hawatoki kanda ya Ziwa.
Sema kama naiona vibe ya shows ukimzungumzia Chino, Tommy na nini na ile nimeona performance yako pia Ifakara ile.
Yeah, sure.
Ilikuwa noma sana. Ile imekufunza kitu gani kwenye swala la performance na msanii kuandaa tamasha lake?
Shukran. Imenifunza kitu kikubwa kwa sababu unajua kila msanii angetamani kufanya, kwa wasanii ambao tunajitafuta. Ni ndoto pia kufanya kitu kama kile.
Kwani blaza bado wewe unajitafuta?
Mimi bado najitafuta. Yaani mimi level ambazo nataka niwe, yani kuna wakati nikisema okay, sasa hivi sasa nimefika kwenye level zangu nazotaka.
Labda tuweke sawa. Unaweza usimuelewe kwenye engo gani? Kwa sababu kama uandishi tunachora sana.
Noma, Noma.
Melody si kuandika tunachora, mangoma tunaua.
Kuna ukubwa fulani hivi yani unahitajika.
Upande gani? Tupe engo kidogo tusaidie.
Kuna maeneo hatuwezi kuingia, tunajua tena. Yani kuna maeneo hatuwezi kuingia, yani tuishie hapo tu kwenye magrami huko kwenye manini.
Wewe unamaanisha manake financially, sijui mitikasi nini?
Au unazungumzia Grammy?
Kuna mambo ya Grammy wapi huko, unajua lazima tufike huko.
Issue.
So
Ndoto yako ni ipi kwenye huko ambako unaona target? Yaani kwamba unakuwa na ndoto lakini pia una time ile achievement.
achievement, okay, time wewe ndo msanii unajua timing yako ni iko wapi, unataka kufanya kitu kwa sababu mimi naamini yani sidhani kama ni watu wengi wanani, lakini labda wasanii kama hivi Vanillah nani, lakini ni wachache sana ambao wanajua kabisa kipaji changu 100%.
Kiko sehemu fulani.
Yeah. Yani washanisikia ile 100%.
So focus yako, destiny ya kwako wewe unaiona wapi?
Kwa international, kimataifa.
Kimataifa sasa. Yeah. Na okay.
Tumalizie ile story kwa nasimulia ile ya Ifakara ile mapokezi ya wana nini.
Yeah, mapokezi ya wana alikuwa mazuri sana, ya watu wa kule pia, na mimi nimemfurahia pia sana Chino kwa sababu unajua ndo kama vile nilikuwa nasema ni ndoto. Hata mimi natamani siku moja nije kufanya show kama ile Bukoba. Umeona, nitafurahi pia kuona Vanillah anafanya show kama ile Mwanza. Ndio inatujenga, inatengeneza class ya wasanii fulani hivi ambao wana experience kubwa, wamefanya vitu vikubwa kwa wakati mdogo, unajua.
Bana, ukitaka kufanya Bukoba hiyo njoo tuzungumze. Uzuri si ndo radio pekee inasikizika Bukoba 90.1.
Haya, hilo limeisha hilo.
Kings njooni tufanye biashara, Kings njooni tufanye biashara.
Tumalizie hapo pia. Bana, naambiwa Chino ni tajiri sana Chino. Yaani mpaka anashindwa kutamka Chino.
Yeah.
Chino, achana tena.
Yeah.
Tajiri sana. Amekulipa kiasi gani kwenye show?
Sidhani kama ni kitu kizuri kuzungumzia, alafu ni yani nifuata like a brother, unajua hata kama kuna makubaliano ya jinsi kazi inavyofanyika na nini, mimi sidhani kama Chino anashindwa kunilipa.
No, yeah. Kifupi tu alikulipa pesa nzuri ndio maana akatokea kwenye.
Ana uwezo wa kunilipa vizuri ya, lakini hatukuifanya, tulifanya katika kuna mazingira fulani tulifanya ya kifamilia zaidi, kwa sababu mimi yeah.
Kifamilia yani. By the way, shout sana kwa mwanetu Wanamane. Ujue wakati mimi napanda kwenye stage pale Tommy ndo aliniachia kile kijiji. Nilipishana na mtaalamu Tommy.
Ndo.
Nikasema nipe hiyo mic uliyoingia nayo kama ulikutoka nayo kwa mganga hiyo leo ndo mtanitambua.
Unyama sana.
Sasa hapa ndo najua kwamba lile nyome kumbe lilikuwa la Tommy.
Ile ilikuwa na Tommy kaka.
Okay.
Na Sadiki.
Asante.
Na Sadiki.
Shukrani.
We. Noma sana. Bwana, ngoma kali sana hivi.
Shukrani, shukrani.
Hongera sana kwa Vanillah. Vanillah, niambie kitu kimoja. Since umeanza utaratibu wako wa kufanya kolabo, unapiga kolabo, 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 kolabo. Kolabo inaleta urahisi sana wa kazi kumbe. Kuna namna kwa sababu kama hivyo umeona magoma ambayo umeanza kutoa yale, toka umeanza kuachia ngoma na Angela hadi leo hujatoa ngoma ya peke yako eh?
Hapana. Niliachia sijazoea, nilikuwa peke yangu. Mimi sijazoea mapenzi ya hivyo.
Ndio hiyo tu basi. Mara nyingine ulipiga na Barnaba, umepiga na nani?
Of course, kitu ambacho nilisema ni kwamba nilitaka kufanya 2024. Nilisema kabisa kwamba bwana, mwaka huu nitaachia collaboration tu. Na mimi nikisemaga basi nafanyia kazi ambacho nimekisema. Kwa hiyo ilikuwa ni mwaka wa collaboration, lakini pia this year ni kwamba ninachotamani ni kumrudisha Vanillah kwanza peke yake. Kwa hiyo mimi na utaratibu wa kufunguaga tofauti na maneno. Kama mwaka jana nimefungua na wimbo wa peke yangu, lakini ulikuwa mwaka wa collaboration, tukamaliza na collaboration. Huu mwaka kidogo nataka nichape magoma kadhaa collab, magoma kadhaa mwenyewe mwenyewe. Si unajua tena.
Kweli. Kwa hiyo mwaka wewe umeanza na collab afu unamaliza mwenyewe. Kwa hiyo next song inakuwa lini sasa? Mwezi ujao?
Sasa kabla ya Valentine hapo hajapinduka rafiki yangu.
Lazima tupate kitu.
Kaka, au ile Kings Music King mwenyewe ndo wewe ukute.
Hamna, yani kitu ambacho hujajua.
Na usemi. Mbona una utaratibu wa peke yako?
Pale hamna mtu anazuiwa kuachia nyimbo. Yaani wewe unaachia tu unavyotaka wewe kuachia. Unajua?
Yeah, sema tunaona wewe ndo unaachia sana. Sema plani za hawa bwana. Huyu kasema alika
Asi, ngoja nikwambie hilo swali tulikuja nalo mwanzo kabisa, nikaambia kwamba mimi ndo mtu pekee ambaye nakuwa ni push sana ili niweze kupiga hatua kama wenzangu.
kuwafikia. Yes.
Kwa sababu mimi ndo kijana nimekuja kwenye game nimewakuta brothers tayari. Unajua
Okay, mimi nataka tuongee kitu kimoja. Harmonize wakati ametoka WCB alifanya press moja ya airport ile.
Oh yeah.
Yaani moja ya press ambayo inaweza kuwa ina viewers wengi kuliko press zote zilizoweza kutokea nchi hii. Kwenye maongezi yake alizungumza akasema kwamba wakati yuko WCB ilikuwa inamruhusu kutoa ngoma mbili tu kwa mwaka ambazo zinasimamiwa na lebo. Na ambazo lebo ilikuwa inasimamia video na pamoja na audio.
Oh yeah. Oh yeah.
Ngoma nyingine zote ambazo alikuwa anazitoa, management ilikuwa still inachukua pesa, lakini yeye ndo anagharamia audio pamoja na video.
Ndio.
Kwako wewe unaachia ngoma nyingi. Lebo yako imekuruhusu wewe utoe ngoma ngapi kwa mwaka, na ni lebo tu inatoaga hizo pesa zote za kusema wewe unafanya hizo promotion, sijui kushoot video, sijui kurecord, ni Kings Music ndo wanalipia, au zingine unafanyaga juhudi zako wewe, afu lebo inakuja na yeye inachukua percent zako, kwa sababu utaratibu wa percent kwa chochote ambacho unakifanya lazima lebo iokote.
Yeah. Kitu ambacho naweza nikakwambia, la kwanza, hakuna limitation ya nyimbo ngapi msanii atakuwa aachie. Lakini kuna ule wakati una lebo inahusika katika projekti zako, lakini kuna muda mwingine ambao lebo au management pia ina mitikasi na msanii mwingine au sehemu nyingine, na wewe kwa wakati huo unataka kutoa ngoma. Kwa hiyo sasa hiyo huwa inatokea sana. Inatokea sana. Na wewe kama msanii kile kidogo chako si unaweza ukakichukua ukakirudisha huku. Ukabaki hamna hamna, lakini kazi zikaendelea, lakini lebo inasimamia pale. Lakini wakati ambao unahitaji kuachia kazi, labda lebo ina mipango ya vitu vingine, wewe mwenyewe unaangalia namna gani ambavyo unaweza ukaachia ile goma na mambo yakaendelea.
Kwa project nyingine ni wewe unatumia pesa yako mwenyewe.
Baadhi, na ni chache sana.
Kama ipi?
Asa siwezi kutaja.
Si unataja tu kwamba wanangu lile jasho langu lile kwa endelee kulipushi.
Lakini kwa asilimia 75 ya project ambazo zimetoka ni lebo.
Alafu zinazobakia hivi asilimia ngapi?
75.
75.
75 zabaki ngapi?
25.
25.
25.
25 ni za kwako. Na kwenye hizo za kwako ambazo umepambania mwenyewe lebo inaokota.
Hayo ni makubaliano ambayo sasa siwezi kusema unajua ikifanyikaga hivi ni hivi. Njoo mezani, nunua hisa utajua.
Asa simple mathematics. Umeona hiyo 75? Ipindue hivi, record label inachukua hivi, afu Vanillah anachukua hivi. Au nakosea mkubwa?
Na haya, watu kama nyie hamkosekanaji. Lakini ninachoweza kukwambia tu unaruhusiwa kununua hisa.
Sio kwa ubaya.
Kwa hiyo njoo nunua hisa, unamtaka hisa za msanii fulani, weka mzigo pale na kila kitu utakijua.
Okay.
Si ndio?
Si ni kampuni?
Kuna terms na conditions ambazo zinawa guide. Kwa mfano, umesema mkatazi kuachia ngoma.
Yeah.
Tommy ana project ambayo record label ndio ina deal naye. Alafu wewe unaachia ya kwako kwenye kupush, kwa sababu wewe unaweza kuweka ya kwako zaidi ikawa front. Zile guidelines za kupush zinakuwaje kwenye record label?
Yaani kwamba Tommy ana
Tommy ndo record label ina deal naye sasa hivi.
kwa wakati huo.
Alafu wewe pia wakati huo pia unaachia mavitu yako.
Sasa hapo lazima mpishane hata siku ngapi, 3, 7, wiki moja. Kwa hiyo ikishapishana hivyo kila mtu mitika. Wasanii wote mnakuwa ni vijana wa lebo. Kwa hiyo lebo kama lebo itawapushi wote.
Oh yeah.
Lakini tu lazima mpeane hata siku 2 3
Si ndio?
Distance kidogo.
hivi.
Bana, mimi nataka tumalize ndugu zangu. Kama kuna chochote mngependa kuzungumza sasa hivi.
Mimi natamani kujua kwanza plani za Tommy. Unajua kashasema kwamba mwaka tushaanza na nini.
Tommy ndo huyo hapa.
Namshukuru Vanillah amekuweka kwenye hiyo collab na verse yako imemfurahisha Rich Msafi.
Yeah.
Nafikiri kutakuwa kuna wengine huko.
Kwa kweli. Sure.
Plani zako ni zipi?
Yeah.
Yani kwa mwaka huu tutaachia ngoma kwa mtindo gani? Na unahakika tushamaliza kusoma mchezo kwenye game ukoje?
Utaachia ngoma nyingi. Yeah, of course. Na sio tu na ngoma za kwangu, lakini pia na ngoma za collabo. Kuna project pia nimefanya na Vanillah. Yaani project zipo nyingi sana, lakini sasa tunachoangalia tu ni nyakati sahihi tu management iweze kuzitoa, lakini project na kila kitu kipo. Na kingine tu cha kujazia kwenye swala la makubaliano ya Vanillah kidogo yako tofauti na kwangu.
La pio.
Mimi niko na Ziki katikati pale.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ndio maana huko kirahisi, hata akisema kesho anatoa nyimbo fresh inaamka tu.
All right.
Mimi nitaambia wiki tatu, wiki mbili, wiki tatu before mpaka ujiseti tena nini.
Ya wewe ndo wale inabidi utume wiki mbili before.
Kwa mambo anakuwaga mengi kidogo.
Sawa, Vanillah hiyo wakija kusaini na Vanillah hiyo watamuua.
Sema au Ziki na wenyewe tuongee nao vizuri. Kwa kama mwenyewe ndo haya.
Wao ndio wataniua au mimi ndio nitawaua?
Yeye ndo anakuwa anawapangia. Sasa sikia, tarehe 25 tunaachia dude. Mko tayari?
Sema wanano, are you enjoying like mambo mengine makampuni kama hayo kukuamulia?
Of course sio kitu kizuri, tunaona hata wasanii wakubwa wanakuwa wanalalamika muda mwingine, lakini unajua kila kitu kinakuja na malipo yake, unajua.
Oh yeah, sure.
So kipindi kile nilikuwa nimesign contract ya album, kwa hiyo ilikuwa ni issue kubwa pia kwenye career yangu, so sikuweza kusema eti kwamba nisifanye kile kitu kwa sababu ya kuzingatia nyimbo zitatolewa vipi. So ni matokeo ya kile kitu ambacho kilikuwa kimefanyika. So yeah, inatokea
All right.
Si ndio?
sometimes, yeah.
So it hurts.
Watu wa misi dude la pamoja la Kings Band.
Kati ya nani na nani?
La mwisho mlituachia ile dude mpaka leo ni historia.
Ya mwisho ilikuwa ile lala eh.
Ile la la la, yes.
Lala, yeah.
Ilikuwa noma ile. Watu wanataka dude kama lile.
For sure.
Amkae vikao vya kundi tujue tunapata lini dude jipya la kundi zima. Kama Kings.
Sasa unajua hii sio kundi.
Hivi nyinyi ni lebo au ni kikundi? Hivi lebo ni kikundi eh?
Huyo pia anataka kupigwa. Sasa
Nimejaribu kutumia lugha rahisi zaidi, lakini tunazungumzia record label ya Kings.
hiyo lugha ngumu.
Kikundi.
Hiyo lugha ngumu.
By the way, record label ya Kings, yeah. Yeah.
Sasa kitu pekee ambacho naweza nikakwambia, utaratibu ni ule ule, ni kila mwaka.
Okay.
Yaani hiyo ni dozi ambayo ipo. Hilo swala la kuongelea, huo ni utaratibu.
Okay.
Kitu ambacho naweza nikasema naona kama unataka kuondoka hivi Rich.
Kwenda wapi?
Hapo kasahau kitu au?
Peane taarifa basi.
Kuondoka kwenda wapi?
Kama unaangalia angalia sana huko, peane taarifa.
Ah, mimi nataka nimwache Dea aseme na watu wa hip hop hapa.
Okay.
Eh.
Kwa kabla hujamwacha Dea Sewe na watu wa hip hop, kwanza mimi
Umalize nao au?
ningependa kuwashukuru bwana ndugu zangu wasanii wenzangu ambao nimeshirikiana nao katika huu wimbo.
Ndio.
Ngela ndugu yangu. Naona bwana Chino bwana zitakufikia.
Mnafanya makabidhiano.
Respect pia kwa producer ambaye ameproduce, bwana mdogo kabisa Alkiz ambaye ameproduce huu wimbo anajikubali. Asante kwa Mr. T-Touch kwa final. Asante kwa Creator Pro kwa chupa kali kabisa la Netflix.
Bana, chupa kali sana hiyo. Chupa kali.
Kwa hiyo mimi nawashukuru watu wote ambao wamehusika. Asante kwa mashabiki pia kwa kuendelea kutuheshimisha, mko na sisi wakati wote. Niwape nini tena zaidi ya muziki mzuri?
Si ndio? Bana, fresh sana ndugu yangu Tommy, tu expect kukupata lini tena sasa ukija na kazi yako?
Nafikiri mwezi wa pili mwanzoni.
Mwezi wa pili mwanzoni.
Kabla ya Valentine.
Kabla Valentine.
Na Ramadhani.
Na inaweza ikawa mwezi huo tukakutana zaidi ya mara mbili.
Hivi Valentine inaambatana na Ramadhani?
Ramadhani baada ya Valentine.
Sinaanza Valentine afu ndo Ramadhani?
Au
Tunaweza tukakutana mara mbili, inaweza kuwa hivyo.
Kabla ya Valentine na baada ya Ramadhani.
Basi ni jambo la kumshukuru Mungu. Basi all the best.
Kabla ya Ramadhani.
Kabla ya Ramadhani, okay.
Si ndio? Bana, Tommy huyu hapo anatuacha hivyo, Vanillah huyu hapo anatuacha shikaji zangu. Hii ni